Sana. Kalikuwa ni kabibi, kumbe bado kana miungu. Amen. Yawezekana umezaliwa kwenye familia ambayo bado wana miungu. Yawezekana hata babu yako alikuwa na miungu. Kumbe kuna watu bado wanaenzi miungu, hawajitambui. Ndio maana unaweza ukashtukia unashirikishwa vitu ambavyo pengine wewe huvijui, unashtukia unavifanyia kazi, lakini kama unajitambua huwezi kushirikiana vitu hivyo. Wewe utatoka katika eneo hilo na utafanya mambo mengine ambayo yatamtukuza Mungu. Na ndio maana Bwana akamwambia Ibrahim, toka katika jamaa zako uende mahala ambapo nimepachagua. Kumbuka katika nchi ile walikuwa wanaabudu miungu. Bwana akamhamisha, akamtoa mahali pale, akampeleka mahali ambapo Bwana amepachagua.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Kuna watu wengine wanaogopa kuokoka kwamba nikiokoka familia watanitenga, familia wataniona vibaya, bora niendelee kung'ang'ania haya haya, niendelee kuyaenzi haya haya, ili mradi waendelee kunipenda. Ninakwambia mtu wa Mungu, unapofanya hivyo kwa ajili ya kulazimishwa, roho yako unaiangamiza. Unapaswa wewe mwenyewe ulivyo ujitambue. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ukishajitambua unachukua hatua sasa ya kumtazama na kumwendea mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo
Ah.
ambaye tunamsherehekea.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kujitambua ni jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Hapa tunakwenda kumwona mtu mmoja aliyejitambua na akafanikiwa katika kujitambua kwake. Amen. Kuna watu wanaficha magonjwa, wanakumbatia magonjwa. Tena anasema kwamba huu ndio ugonjwa wangu, huu ndio ugonjwa wangu wa kila siku. Yaani mimi nauguaga huu ugonjwa, na huu ndio ulimpeleka shangazi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wao wanajitambua namna hivyo. Kuna mtu mmoja alikuwa anaumwa akajitambua kwamba anaumwa. Alipojitambua akachukua hatua. Hebu tusome Luka Mtakatifu 18 mstari wa 35. Tumuone huyu mtu jinsi alivyojitambua na akapata msaada. Msomaji, nichukulie Biblia nisomee maneno hayo ya Mungu, maeneo hayo, Luka Mtakatifu 18:35. Panasemaje? Yeriko.
Mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia
Huyu alikuwa ni kipofu haoni,
akiomba sadaka.
aliketi kando ya njia akiomba sadaka.
Na alipowasikia makutano
Aliposikia makutano wakipita,
wakipita, aliuliza, kuna nini?
aliuliza kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita.
Yesu wa Nazareti anapita.
Akapiga kelele
Akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu.
akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze,
Wale waliotangulia wakaanza kumkemea ili anyamanze.
lakini yeye alizidi sana kupaza sauti,
Yeye akazidi sana kupaza sauti kama ninavyopaza sauti leo,
Ee mwana wa Daudi, unirehemu.
ee mwana wa Daudi unirehemu.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake.
Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake,
Na alipomkaribia alimuuliza,
na alipomkaribia alimuuliza,
wataka nikufanyie nini?
wataka nikufanyie nini?
Akasema, Bwana, nipate kuona.
Bwana, mimi nipate kuona.
Yesu akamwambia, upewe kuona, upewe kuona, imani yako imekuponya.
Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Mchapie Bwana makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu alikuwa ni kipofu, alikuwa hana uwezo wa kuona, lakini alikuwa na utambuzi. Alijitambua kwamba yeye ni kipofu, yeye haoni. Biblia inamtaja alikuwa akiketi kando ya njia akiomba sadaka ili aweze kusaidiwa. Maana yake alijua ya kwamba maisha yake hayawezi kuendelea kama hana fedha za kumsaidia. Akajua ya kwamba nikiketi njiani Watu wakinipatia fedha, hizi fedha zitakwenda kununua vitu, mavazi na vyakula, nitapata kuishi. Maana alikuwa na akili timamu, japo alikuwa haoni. Sikiliza nikwambie jioni ya leo, yule kipofu aliposikia kelele za watu zinapigwa, zinaimba, yule kipofu akauliza, ni nini hii? Wakasema Yesu wa Nazareti anapita hapa. Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Sikiliza nikwambie, walokole ni watu wa makelele, wanapiga kelele. Haleluya! Kuna watu wanasema wanatupigia kelele, lakini kelele za walokole ni kelele ambazo zina Mungu, ni kelele ambazo zina Yesu. Ulikuwa ni msafara wa Yesu akienda Yeriko. Jina la Bwana libarikiwe sana, jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu kipofu akajitambua, akaanza kupiga kelele, akaanza kupiga kelele kama walokole walivyokuwa wakipiga kelele. Akasema, mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu, unirehemu. Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hili neno ni tamu sana, hili neno ni tamu sana. Walipoona napiga kelele, kuna watu walitangulia, kuna watu walitangulia wakaanza kumnyamazisha kimya, wakasema, mheshimiwa napita, wewe unapiga kelele, kwanza hauoni, wewe ni kipofu, unajipigisha makelele kelele. Na yeye akasema sinyamanzi, akasema sinyamanzi, lazima nipige kelele. Akasema mwana wa Daudi unirehemu. Huruma ya Yesu ikamjia, akasema mleteni aje hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu yuko hapa, anakuambia karibia, yuko mahali hapa. Yesu anakuambia sogea, yuko mahali hapa. Akasema msogezeni, ndipo akamsogeza. Walipomfikisha pale, Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Jioni ya leo Yesu anakuambia unataka kufanyie nini? Unataka kutendee nini? Unahitaji kitu gani akutendee? Yesu anakuuliza jioni ya leo, ni zamu yako baba, ni zamu yako mama, ni zamu yako kaka, ni zamu yako dada. Yesu yuko mahali hapa katika viwanja hivi, anakuuliza swali sasa, maana tayari umesogea, maana tayari hukusikia kelele za watu, hukusikia walivyokuwa wanakuzuia. Leo uko hapa sasa, nakuuliza unataka kufanyia nini? Ilikuwa ni swali la Yesu alivyomuuliza, akasema ya kwamba Bwana, nahitaji kuona. Haleluya! Neno moja, nahitaji kuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuona tu. Majibu ya Yesu akasema kwa imani upate kuona.
Amen.
Yule kipofu akaona. Huyu ndio Yesu ninamhubiria leo mahali hapa, sio mwingine wa kubahatisha. Ni Yesu ambaye ana uwezo wa kufanya jambo la kila aina.
Amen.
Yule kipofu akapata kuona. Yawezekana hata wale watu waliokuwa wanamzuia walipatwa na aibu baada ya kuona tayari alikuwa ni mtu kipofu na ameona. Maana mtu akiona sana anaanza kutembea. Amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba akaliunga. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maana yake tayari amepokea uponyaji. Huyu kipofu alijitambua. Ndio maana nimekuambia kwamba kuna mtu anaweza kaishi na majini, kuna mtu anaweza kaishi na mapepo, kuna mtu anaweza kaishi na magonjwa na mbalimbali, lakini asijitambue. Wanapomwambia mkimbilia Yesu, yeye anang'ang'ania tu, yeye anaona kwamba ni vitu vya kawaida, kumbe vile vitu vinaendelea kumnyonga, vinaendelea kumharibu, mwisho vinampeleka katika umauti. Ni kwa sababu ya kutoka kujitambua. Lakini pindi kama angejitambua akamkimbilia Yesu kama alivyomkimbilia yule kipofu, angepokea uponyaji. Haleluya, angepokea uzima. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kujitambua.
Amen.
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 Sema nisiseme, nizungumze nisizungumze?
Sema. Zungumza.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiki ndicho ambacho kinanifanya niendelee kumtafakari Yesu baada ya kumtambua Yesu, baada ya kutambua kwamba Yesu anao uwezo wa kila aina, Yesu anao uponyaji, Yesu hashindwi na jambo lolote. Amen. Amen.
Amen.
Niwape ka ushuhuda kidogo.
Amen.
Maana mimi ninakuletea neno ambalo limebeba ushuhuda.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi na mke wangu tumekaa zaidi ya miaka 14. Zaidi ya miaka 14 hatujapata tena mtoto mwingine. Tuko pamoja? Manake tulipata watoto tumefikia hatua zao zikakoma. Haleluya.
Amen.
Mke wangu akaingia kuwa kama kabinti. Waswahili wanasema kademu. Amen.
Amen.
Na mimi nikawa kijana. Tukawa kama vile hatuna watoto sasa. Tuna relax. Amen. Tukawa wapya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini tukaanza kujiuliza, kwa nini sasa Mungu asitupe mtoto? Kwa nini Mungu asitupe mtoto? Tuna kasichana kamoja tu. Sasa na hako tayari Mamasai wamekabeba. Sasa tunafanyaje sasa? Mungu asitupe katoto? Amen.
Amen.
Tukaanza kumdai Mungu, tunaomba katoto Bwana. Yaani litoto sasa lile ambalo sasa ndio tumekomea yako, limeshaanza kuwa likubwa, liko shule. Si yuko wapi? We mwanajeshi, pungia mkono basi. Simama, simama. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tukasema Mungu tupe mtoto. Bwana akatengeneza mtoto. Amen.
Amen.
Kutengeneza mtoto. Shetani naye akajiinua. Akaharibu mtoto yule. Haleluya.
Amen.
Karibu mtoto. Tena katika hali mbaya. Mama kidogo aondoke kabisa kabisa. Watu walikata tamaa kwamba huyu hawezi kurudi. Lakini Mungu akamtetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kalikuwa ni katoto kakike, kakaharibiwa. Kakapotelea mbali. Tukakazika. Amen.
Amen.
Bwana akasema mimi nimeahidi kuwapa mtoto. Amen.
Amen.
Bwana tena akatengeneza kakike, akakaweka kwenye tumbo ya mama. Mama akaanza kutembea nako tumboni. Tembea nako, tembea nako, tembea tu. Mama anasema baba kamimba kapo. Amen.
Amen.
Kanaendelea, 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 kanaendelea. Kima anasema kwamba ni kakike. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema wewe umekaonaje kama ni kakike?
Amen.
Akasema ni kakike. Maana Bwana ametuahidia katoto kakike. Ameweka badala ya yule aliyechukuliwa. Kwa hiyo yumo ndani ya tumbo mtoto wa kike. Akaendelea, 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 akaendelea. Tukaona miezi zimekwenda isei. Sema mbona sasa mimba hii sasa inakwenda? Miezi kama vile zinakwenda, hataki kutoka mtoto huyu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninakushuhudia matendo ya Yesu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku zikaenda. Sasa siku moja mama yangu ameketi pale kwenye kiti, kwenye kochi. Asubuhi nimewashuhudia maisha niliyopita yalikuwa magumu. Kisa sio magumu, ni malaini. Sema amen.
Amina.
Bwana kanibariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja mama ametulia pale kwenye kochi yake ametulia.
Amen.
Sasa Roho wa Mungu akanipa neno. Amen, niseme na yule mtoto aliyoko tumboni. Maana muda umepitiliza. Amen. Na hapo anamkumbusha mama. Nikaenda kwenye tumbo la mama. Nikasema wewe mtoto, kwa nini hutaki kutoka? Shida ni nini? Shida ni nini mbona hutaki kutoka? Katika jina la Yesu Kristo naomba utoke kwenye tumbo la mama. Amen.
Amina.
Mambo yakabadilika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto akatokea.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni baada ya kuingia katika utambuzi. Kwa hiyo kuna vitu vingine unaweza ukaferi kwa sababu huna utambuzi. Sema amen.
Amen.
Kumbe kuna maeneo tayari yalikuwa yamefungwa, lakini kwa sababu tayari ndani yangu kulikuwa utambuzi, nikaanza kuzungumza na mtoto. Nikasema wewe mtoto, si utoke tumboni humo, umekaa sana. Haleluya.
Amen.
Mtoto akaachiwa akatoka. Chapie Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Alipotoka akatoka mtoto wa kike yule yule, mtoto wa kike.
Amina, amina.
Amen.
Amen.
Kujitambua ni jambo la muhimu sana. Mama mmoja pale Runzewe, mimba yake ikachukua miezi 12, ikaendelea ikachukua mwezi wa 13. Wakampeleka kwenye waganga wa kienyeji, haikuwezekana. Wakakata machale kwenye tumbo, haikuwezekana. Siku moja tukaona mkutano wa injili pale kanisani kwangu. Walikuwa wamekuja vijana kutoka sehemu, injili ikahubiriwa.
Injili ikahubiriwa, injili ikahubiriwa. Sikiliza nikwambie, yule mama kajitambua kwamba kama nimekwenda kwa waganga wa kienyeji imeshindikana, na mimba hii wanasema itanibeba, kwa nini nisiende kwa Yesu? Kwa nini nisikimbilie kwa Yesu? Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mtu mmoja akamwambia hivi, kuna kakanisa kadogo kadogo kana mkutano, hebu nenda pale wakuombee. Wakati ndio tulikuwa tumefungua huduma.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bado ni kakanisa kadogo kadogo. Amen.
Amen.
Yule mama akaja, alikuwa na tumbo kubwa sana. Tukafanya maombezi, lakini Roho wa Mungu akaniambia hivi, yule mama muingize kanisani ukamhoji na kufanyia huduma. Nikasema baada ya mkutano yule mama ninaomba aingie kanisani. Sikiza nikwambie, alivyoingia kanisani nikamuita mama mchungaji, nikamwambia mama, tumwombee mama huyu anahitaji neema.